Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu ameweza kutoa hongera, ameweza kutoa pongezi, ameweza kuwatakia ndoa njema Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Licha ya yeye kutofika kwenye shughuli, lakini ameweza kuwatakia yaliyo mema katika ndoa yao. Watu wanasema Wema ana wivu, Wema sijui hakufika kwa makusudi, kama kina Faiza Ally wanasema huo ni ushamba, kupewa mwaliko alafu ukachelewa kufika ni ushamba, kupewa mwaliko alafu ukadharau ni ushamba. Watu wanapaswa kubadilika. Lakini Wema Sepetu hajajali hilo, amekuja hapa na kuposti picha ya Aziz Ki akiwa na Hamisa Mobetto, ambapo Wema Sepetu anakuja na kusema kwamba na ikawe heri my baby, na ikawe heri my baby, akamtagi hapa Hamisa Mobetto. Huyo ni Wema Sepetu amemtakia Hamisa Mobetto heri katika ndoa yake yeye na Aziz Ki, ambapo komenti za watu hapa ni nyingi, kila mmoja akiongea lake, ambapo Hamisa Mobetto mwenyewe amekuja na kumjibu kwa kumwambia kwamba Allahumma amin. Yeye Hamisa bwana anaelewa na wenda alishawasiliana na Wema Sepetu akaelezwa sababu za Wema kutofika, kwa akawa ameelewa, lakini kuna baadhi ya watu ambao ni kama wanajifanya hawaelewi. Au akaja akasema kwamba Hamisa umewakilisha taifa, Mungu akawatangulia katika safari yenu ya kuanza maisha Hamisa, hongera sana Hamisa na mumeo Aziz Ki. Ulijua kupendeza sana my dear Hamisa mama, now I believe kucha huziwezi shogangu. Nikajua hata kwenye harusi utajaribu kubandika, kumbe mwenzangu na mikucha anasema kwamba zimekupita kushoto. Hongera sana Hamisa Mobetto sana tu Mobeto mzae, wachezaji watatu tunufaike timu ya taifa. Hakika mastaa wana roho nzuri sana ni katika mastaa wenye roho nzuri sana ni Wema Sepetu. Hamisa bwana, ukatulie sasa, usiende hera kwa mwenzio, nenda ukatulie, katunze ndoa yako. Sasa hivi umekuwa Mrs. Aziz Ki na sio kwenda kudangia ndoa. Utaachika mapema, raha ya ndoa utulie. Makungu yao. Kwa sasa kwamba real love starts after Nika. Anasema kwamba alhamdulillah. Yakasa pia kwamba you look so beautiful, happy marriage dada. Funny from Kenya. Umenyamazisha watesi wako Hamisa. Wakati wa Mungu na wakati sahihi sana, na ikawe heri inshallah. Hamisa, Mungu akutangulia katika safari yako ya ndoa. Juzi juzi tu nilitoa machozi ya furaha kwa ajili yako. Anasema kwamba star wangu nakupenda sana. Mashallah Hamisa. Mwenye nyumba amesema nikifikisha likes 20 atanisamee kodi. Yakasa kwamba zamu yako inakuja dada, ni swala la muda tu Wema Sepetu. Yakasa kwamba kutoa hongera kwamba kutoa hongera tu kwenda. Yakasa kwamba we naye kama hukumuona ni wewe, huna macho bwana. Kwa sababu kwamba wewe ulienda, acha uchawi kwenye peji za watu wewe wasio kuhusu. Kwa sababu kwamba aende mara 10 au kusoma ujue na picha uone. Huyu akaja akasema pia kwamba yani wewe ulipendeza kuliko bi harusi. Sijui ukiolewa wewe itakuwaje. Anasema kwamba siku zote haujawahi kukosea Wema. Kwa sababu kwamba nakuombea sana Sister Wema, na wewe aifike hatua hii, tutafurahi sana pamoja na wewe. Yakasema pia kwamba ila kwanza abadilike maana Yakasema pia kwamba upendo wa kweli huwa una maajabu yake. Mimi hata sijataka kujua ana mambo gani ambayo anapaswa kubadilika. Of course yeye ni kioo cha jamii, lakini aujue Mungu huwa ana wabariki watu wake kwa namna ya ajabu sana. Nilijisikia vibaya kuona ile video akihojiwa na waandishi akasema kuwa amekubali kuwa kupata mtoto ndo basi tena. Kibinadamu tu inaumiza sana kuona mtu anaongea hivyo. Yalisemwa mengi, mimi sitaki kuyajua. Anasema kwamba hayo ni kwamba mimi sitaki kuyajua hayo, ila pointi yangu ni kwamba Mungu ni wa watu wote, atamsikia pia Na Wema Sepetu of course. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba I wish you the same. Anasema kwamba nimekuwa nikikufuatilia kwa miaka 10 sasa. Sasa kwamba Mwenyezi Mungu akupe mume na watoto. I wish the same too. Kwa sababu kwamba zamu yako inakuja, Mungu wetu sote Wema Sepetu. Nyie wanawake mtatumaliza siku moja. Huyu akasema pia kwamba kama umefurahi Hamisa kuolewa, like hapa. Inshallah my dear, Allah kujalia na wewe na wengine waliobaki, amin. Navyojua watu watauliza eti wewe lini, ila watu. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani dada Wema wewe ndoa yako ilifanyika lini? Huyu akasema pia kwamba huyu shangingi wa zamani na yeye akipata jambo lake msiende kwa wakati, mkienda nendeni kwa kuchelewa au msiende kabisa. Kwa hiyo emoji za kucheka. Akasema pia kwamba yatakushinda ndugu yangu, yatakushinda na yatakushangaza shosti. Anasema ndo kwanza watakimbia. Anasema kwamba ili mradi wao wanaelewa, so relax. Na huyu akasema pia kwamba sisi timu yake unatujua. Anasema kwamba tutaruka. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe tena badala ya kuposti sendo uze huko uko bize kwa Wema Sepetu, kaenda wapi katoka, kaenda wapi katoka leo wapi? Huo muda ungepanga sendo zake ukapiga picha ukaposti ili wateja waje. Unaanza kumtukana Wema Sepetu hapa kwa sababu kwamba na uende sasa Wema Sepetu na sio kushona tu na kupiga picha. Huyu akaja akasema pia kwamba atakuwa anaumwa. Huyu akasema pia kwamba waga kana tabia mbaya sana haka. Kwa sababu kwamba wameanza kukusema madam, kuna vita inakuja, so panic, Wema lovers tutawamudu hawa. So naona watu wanasema kwamba Wema Sepetu wameanza kumsema kuna vita inakuja, lakini asipanic.